Tukipata damu nyingine ili tuende kununua majini.
Sawa mkuu, tumekuelewa. Damu itapatikana. Je, matambiko tunafanya lini?
Matambiko yatafanyika baada ya damu kupatikana. Sema tunachukua damu ya nani hapa kijijini?
Labda mkuu, maneno mengi, maana anazidi kunikera sana ule maneno mengi.
Maneno mengi hapana.
Upo sahihi Zombi, maneno mengi hapana.
Nini mkuu? Kwa sababu maneno mengi yanatuchafua hapa mtaani.
Hapana Mele, kwa sababu maneno mengi anatulinda sana na sisi tunatakiwa tumlinde. Vikao vyetu vingi vinafanyika pale kwake. Uwepo wake utatusaidia sana kufanya vikao vyetu pale kwake.
Sawa, tumekuelewa mkuu.
Tunafanyaje kuhusu damu?
Ngojeni. Kuna kijana mmoja ananisumbuaga sana hapa mtaani. Kuna kijana mmoja ananichokonoa sana. Ngojeni. Hilo limeisha. Tukipata damu ya yule kijana, tutafanya matambiko na nguvu za majini yetu zitarudi tena. Sasa nenda kuondoka.
Ama kuzuru watu. Asante Allah kwa kuniwezesha kuwa na uwezo wa kusaidia watu, sio kuzuru watu. Na wanaonifuatilia hao naona wanijui. Ngoja nije nishindane nao, nitakomesha hiki kijiji. Msindo hawamjui vizuri. Mimi nina dawa sio za kuzuru watu. Mimi nina dawa za kusaidia watu na watanikoma. Hao hata wakiwa 10,000, mimi nikiwa mmoja, inshallah Mwenyezi Mungu.
Endelee kutuangalia.
Elimu kichwa. Kijana mdogo. Sina dawa za kuzuru bali dawa za kusaidia watu. Nakuona kijana, we bado mtoto mdogo sana. Nakuona, usishangae. Mimi na macho ya nyama, sio mimi sio mtu wa kawaida.
Hivyo una uwezo gani wewe wa kunisumbua hapa mimi hapa kijijini?
Hii hello maza.
Ah! Leo nimekuja kuchukua damu yako. Hiyo isiwe abadan.
Ng'ombe wewe, naona unijui. Umekuja kuchukua damu? Yaani damu yangu mimi, uchukue damu yangu mimi. Wazoeni mliowazoea, lakini kwangu mimi hamniwezi. Yaani mimi ni unstoppable machine. Kama ni wachawi tu hapa mmekwama. Nikwambie tu ukweli. Labda mje hata 1000 ndo tutawezana. At least mtanitingisha. Lakini kwako wewe kijana mwenye uchawi wa kurisishwa tu na kuona bado sana. Huwezi ukashindana na mimi hata siku moja.
Cha kukuomba tu kaje na kilinge chako kizima mje tuone. Tushindane japo dakika 5 au dakika 3 zinatosha. Alafu uone kati yenu nyie na mimi nani zaidi.
Ah, bro vipi hapo eh?
Mdogo wangu unasemaje?
Unakuwa na mawazo mawazo tu eh?
Mdogo wangu hujui tu kuwa uyaoni mdogo wangu.
Hayo mapenzi yanashakuvuruga tayari.
Mapenzi wapi?
Utako tunakaa tunawaza mishemishe huko mtaani, tunaingiaje tunapiga watu.
Hapa yeye nilikuwa mbali kweli yani mdogo wangu. Unajua nilikuwa wapi?
Hayo mapenzi yanakuvuruga tangia yaani wiki mawiki na mawiki yanapita huko, hata demu mwenyewe bado hujampata. Unafanya kazi ya kwa
Hamna hapa
Uchawi huu alinilisisha bibi na bibi alilisishwa na babu yake, na uchawi umenipa nguvu sana na kujiamini katika kijiji kizima, na leo lazima nichukue damu yako perpendicular.
Yani mdogo wangu kuwa uyaoni. Yani yule mtoto ananisumbua kweli kweli.
Akusumbua nini au kutongoza?
Yani ungejua mtoto anavyonisumbua wala usingesema hivyo.
Wewe jao wewe. Kila siku anakusumbua tu.
Nishampata mara kibao, kila siku ananicholesha mara nini mara nini. Si nifanyeje? Unanishauri nini mdogo wangu?
Ah, vipi achana naye? Tafuta mishemishe huko mtaani.
Yani mimi yule mtoto siwezi kuachana naye, ninavyompenda. Yani ungejua ninavyompenda wewe wala usingesema hivyo mdogo wangu.
Tako tukitoka hapa mwenzako sio ndo nimetoka huko. Yaani wewe nimetoka kuna mishemishe nimekimbizwa huko.
Wewe tatizo lake nini mdogo wangu?
Nimekosa kosa kuuliwa huko ndo maana nimekuja hapa.
Wewe mdogo wangu unazingua. Cha kwanza wewe mibange mingi wewe inakuchanganya. Yaani masuala ya hapa wewe hauwezi ukaelewa mdogo wangu.
Wewe jao wewe brother, naniliu ni bange bange nini?
Wewe mibange kibao, iache mibange basi hiyo.
Vuta bange na kuambia wewe.
Angalia ndani yenyewe ndani yenyewe mazingira jau.
Wewe ukivuta bange mawazo yote yanatoka kichwani kwako. Hapo unaniambia mimi bange mibange mibange ndo.
Mibange jau, mimi siwezi kuvuta mdogo wangu bange.
Jana sijui umepatia wapi nguvu hizi.
Nishawaambia hamniwezi mimi. Hamniwezi. Asante Mungu. Mimi situmii madawa kuroga watu bali natumia dawa kusaidia watu. Endelea kuniponya na kunipa nguvu zaidi.
Afanyaje kusimsosi tena?
Yaani hapa ndo nilikuwa nawaza hapa, nilikuwa na mwazo yule mtoto, nimesahau hata kwenda kutafuta mdogo.
Ah, mwangu wewe ushakuwa bro system naye tu. Sasa tunakula nini sasa hivi?
Yaani hapa mimi ndo sielewi sasa tunakula nini mdogo wangu. Nashangaa wewe unaenda kuvuta mibange huku unashindwa hata kujinani.
Ah. Ah.
Kila siku unategemea mimi.
Sasa faida mimi naenda kuvuta bange, wewe unakaa tu hapa nyumbani unawazawaza mawazo ya kijinga kabisa.
Haya.
Ah.
Sio mawazo ya kijinga.
Wewe jau mwetu ah.
Shemeji yako akija hata shida ndogo ndogo zinapungua mdogo wangu.
Hata shemeji yenyewe kila siku naimba hivyo hivyo tu atakuja aje. Hapa hata mlangoni hapa hajawahi.
Kani vizuri, kani vizuri, nani hasira sana. Vijana, yule kijana yule anaitwa Msando, nilisema nitaenda kuchukua damu yake, ila kazi imeshindikana, na sijui yeye ni mganga ama manake anatusumbua sana katika mipango yetu.
Mkuu, hivi umesema ni nani?
Msando.
Sando. Mkuu,
Sando,